Katika Biblia ni nguvu, ni nguvu, ni power. Tuko mwezi wa tatu, maana namba 3 ni Trinity au utatu wa Mungu. Mungu amenipa the clear message about today kwamba ikiwa uliteseka au kuteswa au kuhangaika, andika tarehe hii leo kwenye diary yako. The next day is gonna be a new day. From there, from today, Mungu anakuvusha kuingia kwenye hatima yako. Unaingia kwenye hatima yako. Oshaka sana. Mungu akisema jambo, amesema, hahitaji mshauri. Mungu akisema leo hii, Mungu anakuingiza kwenye hatima yako. Uko kwenye hatima yako. Kuna mambo ambayo ulikuwa huyawezi, tangia saa hii utaanza kuyaweza. Sikiliza vizuri. Kuna mtu uko hapa, kuna jambo ambalo limekusumbua kwa miaka mingi na umejitahidi kwa akili yako, umejitahidi kuomba, lakini Mungu anasema neno lake leo linakutosha. Maana leo hii yale usiyoyaweza yote utayaweza. Na kuna mtu hapa umekuwa na roho ya hofu, ya woga, unaogopa kila kitu. Unaogopa maisha, unaogopa kila kitu, everything that unaogopa. Mungu ameniambia leo hii roho ya hofu leo hii imekufa ndani yako kwa jina la Yesu. Leo hii roho ya woga na hofu imekufa ndani yako. Yale uliyoyatamani kwa muda mrefu, ulioyatamani, najua kuna kitu naongea na mtu, kila mtu ana kitu chake, but nazungumza na mtu huyu. Kuna kitu ambacho umekitamani kwa miaka mingi. You've been crying for God for that issue. Mungu ameniambia leo kipokee kwa jina la Yesu. Hallelujah. Neno la Mungu ni rahisi sana. Anachokisema Mungu amesema, na anachokitamka Mungu amekitamka. Kama hata hakuna njia, Mungu atagawanya bahari ya Shamu, atatengeneza njia mahala ambapo hapana njia. You will go through na utatembea, na kama ulikuwa huwezi leo unaweza katika jina la Yesu. Matamanio yako yote uliyoyatamani tangia ukiwa mdogo, leo hii yako kwenye mkono wako. Ninayaona katika jina la Yesu. Nazungumza na mtu. Nazungumza na mtu. Kuna makusudio ambayo umeyakusudia na umemuomba Mungu kwa miaka mingi. Na pengine ulikuwa unaenda unarudi nyuma. Saa nyingine maisha yanakuwa kama routine. Mungu anasema mwisho wa routine ni leo. From today utaanza kuona ladha ya maisha ambayo hujawahi kuiona. Kuna ladha ya maisha ambayo hujawahi kuiona, ambayo Mungu ametaka uwe nayo. Leo ndo mwanzo wake, na sasa na dakika hii, sio kesho, sasa katika jina la Yesu. Kuna watu ambao wamemlilia Mungu kuhusu uchumi, wamelia sana, wamejaribu sana, wamejaribu, lakini Mungu ananiambia anakupa upendeleo kama alivyowapa wana wa Israeli walipokuwa Misri. Walipewa kila kitu bila kufanya kazi, waliwekewa katika mikono yao, wakaambiwa nendeni, na wakafukuzwa na pesa. Adui zako leo katika ulimwengu wa kiroho waliokushikilia, wanakufukuza na pesa zako, wanakufukuza na mafanikio yako, wanakufukuza na uzima wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa message yako hii. Nataka nikasome neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 14. Naomba mtu anayenisomea anisomee haraka.
Nayo miji ile
Nayo miji ile
Wafilisti waliokuwa wameipokonya Waisraeli,
ambayo
wamewapokonya Israeli, ilirudishwa tena kwa Israeli.
Ilifanya nini?
Ilirudishwa tena kwa Israeli.
Ile miji ambayo Waisraeli walinyang'anywa na Wafilisti ilirudishwa tena kwa nani?
Kwa Israeli.
Miji walionyang'anywa.
Kila ulichonyang'anywa leo kinarudishwa.
Amen.
Kila kilichopokonywa kwako leo kinarejea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusoma.
Tokea Ekroni mpaka Gati,
Tokea Ekroni mpaka Gati,
na Waisraeli wa kuokoa mpaka wake,
Waisraeli wakaokoa mpaka wao
mikononi mwa Wafilisti.
Mikononi mwa Wafilisti.
Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori.
Tena kulikuwa na amani kati ya Waisraeli na Waamori. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa neno la kinabii kwako leo. Ukisoma katika Biblia katika kipindi cha Samueli, wana wa Israeli walihangaika sana. Labda niseme hivi, kila mtu ana masaa ya giza kwenye maisha yake. Umeelewa? Au kila mtu ana miaka ya kupitia katika maisha yake. Iwe ameokoka au hajafanya nini? Hajaokoka. Kuna muda ambapo utaona maisha hayaendi. Kila unachogusa hakifanye nini? Hakiendi. Unajitahidi ni kama vile haufanyi kazi. Ni muda ambao Mungu ameamua upitie. Ni kama Daudi alivyosema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kila mtu ana mahala ambapo amepita na akakata tamaa. Amepita mahala akajeruhika ndani ya moyo wake. Amepita mahala yamkini hata pa kuonekana na watu kwamba hafai. Ni jambo la kawaida, si jambo la kusikitika, kwa sababu mtu wa Mungu siku zote hataachwa na Mungu. Wana wa Israeli walipitia jambo hili kwa sababu moja tu, kwa sababu ya wana wa Eli walitenda dhambi wakamwacha Mungu. Na baada ya hapo waliwaingiza taifa zima, mpaka wanajeshi wa Israeli wengi waliuawa, zaidi ya watu 30,000. Kwa sababu ya watu hawa wawili walikuwa ni makuhani, walikuwa ni kizazi cha Haruni, walipewa maelekezo ya kuishi na Mungu na utaratibu wa kuishi. Waliuacha na wakawaingiza taifa zima la Israeli kwenye matatizo. Yamkini unaweza ukawa unapitia matatizo, lakini kosa si la kwako. Kuna watangulizi ambao waliacha njia ya Mungu na ukajikuta umekuwa wewe ni muhanga wa mambo yao. Ukajikuta ni kwamba kuna jambo nalifanya hulitaki kulifanya, lakini uwezo wa kujikwamua huna, hata nguvu za kuomba huna, kwa sababu kuna watu walitangulia wakafanya jambo kama watoto wa Eli walivyofanya. Walipiga teke sadaka ya Mungu ambayo Mungu alisema wasifanye vile, wakajikinai mioyo yao, wakasababisha taifa zima la Israeli likaingia kwenye hukumu ya Mungu. Lakini si hivyo, Mungu akatengua ukoo wa Haruni mzima kuwa makuhani au kuwa wafalme. Maana kipindi kile makuhani ndio walikuwa waamuzi, wafalme walikuwa wakikaa katika madhabahu ndio walikuwa wanaamua kuhusu Israeli. Kwa hiyo walikuwa wafalme kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Makuhani ndio walikuwa na maamuzi. Wana wa Eli wakafanya Mungu atengue kabisa swala la makuhani kuwa viongozi, na akamchukua mtu anaitwa Samueli kutoka katika ukoo ambao sio wa Haruni, akabadilisha utaratibu. Na ndio maana sasa Samueli asingeweza kuendelea, maana hakutokana na kizazi cha Haruni. Aliwekwa peke yake kwa sababu ya kubadilisha mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niseme hivi, katika kila tatizo ambalo linakuja, yamkini limekuja kubadilisha mfumo wa maisha yako, limekuja kubadilisha mwelekeo wa maisha yako, na tatizo hilo litageuka kuwa faida kwako leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli aliwekwa pale kubadilisha mfumo.
Maana alikuwa ni nabii na alikuwa ni kuhani, alikuwa amebeba mambo mawili. Maana walisema kwamba yamkini Waisraeli wote walijua ya kwamba Samueli ni nabii, lakini kwa Eli alikuwa ni kuhani. Amewekwa kuwa nabii, lakini nabii ambaye hakutokana na ukoo wa Haruni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ni mtu mkubwa, lakini hakutokana na ukoo wa Haruni. Ndiyo maana Samueli alikuwa anaweza kutoa sadaka, lakini asingeweza kuingia katika hekalu. Asingeweza kuingia katika hema la Mungu kwa sababu hakuwa na kibali. Alikuwa anaruhusiwa kuchoma sadaka nje, awaombee wana wa Israeli nje ya tabernacle. Asingeweza kuingia kwenye tabernacle. Ndiyo maana alipowachagua watoto wake wakaanza kula rushwa, kwa sababu hawakuwa na kizazi cha Haruni ndani yake. Ndipo walipomkataa Mungu, akasema sasa tunahitaji mfalme, kwa sababu ukoo wa kikuhani umetenguliwa. Umetenguliwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Tunahitaji mfalme kama mataifa mengine, maana kizazi cha Haruni kilishindwa. Ikabidi Mungu aanze kuinua wafalme, lakini walimuomba mfalme katika kipindi ambacho sio sahihi. Wakapewa Sauli ambaye walimtengeneza wao. Lakini Mungu bado hajuti na jambo hilo, kwa sababu wakati wa Daudi ulikuwa umefika wa kuinuliwa. Kosa la wana wa Eli ilikuwa ni faida kwa Daudi. Inawezekana wazazi wako walifanya kosa kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusudi utembee katika upako na mafanikio katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo sasa vita kubwa ilitokea. Wakauawa watu wengi sana. Biashara zao zikaharibika sana. Wakaingia kwenye laana kubwa sana. Lakini Mungu siku zote hamwachi mtoto wake. Anamwadhibu yeye, lakini hataruhusu aadhibiwe na watenda dhambi. Anaweza akadeliver kwenye mkono kwa muda, but always he will protect you even in a crisis. Mungu hajawahi kumwacha. Ukiitwa ni mwana wa Mungu unabaki kuwa mwana wa Mungu. Na ukiadhibiwa hautaadhibiwa kwa fimbo ya chuma, utaadhibiwa kwa mapigo ya kawaida. Lakini the day will come, Mungu atakurudishia neema yake. Na wakati huu Mungu leo anakurudishia neema yako katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu. Wana wa Israeli walipigwa wakanyang'anywa miji yao. Wakanyang'anywa miji yao. Walinyang'anywa kila kitu. Yamkini nasema na mtu hapa ambapo umenyang'anywa kila kitu. Hata maisha unayoishi sio ya kwako. Na unajua unaishi kwa sababu huna jinsi ya kuishi. Lakini unajua haya maisha unayoishi sio ya kwangu. Wana wa Israeli walinyang'anywa ardhi wakaishi kwa kubanana, na nchi yao ikawa occupied na Wafilisti. Lakini Mungu akisema kwamba nchi hii nimewapa Waisraeli, maana yake amewapa Waisraeli. Mungu akisema baraka hii ni ya kwako, hata kama watu wangejipendekeza umekosea, hawataila kwa sababu wataishika kwa muda na baada yake itarudi kwenye mkono wako katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Kile alichokupa Mungu ni cha kwako. Mungu anasubiri tu ufungue macho. Mungu anasubiri tu urudi katika njia yako ili kusudi umiliki. Baraka zako zimetunzwa, ziko pale. Na Mungu ameniambia katika tarehe 10 ya leo, Mungu anakuumbia moyo mpya. Atakuondolea moyo wa uasi ndani yako. Atakuondolea kila pando ambalo limepandwa na roho mgeni ndani yako. Anakutengenezea moyo wa nyama ili kusudi umwabudu na baraka zako uzimiliki leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Leo ni siku ya urejesho. Ile miji yote iliyoibiwa kwako leo inarejeshwa. Afya iliyoibiwa leo inarejeshwa. Mahusiano yaliyoharibika leo yanajengeka. Afya ilipotea leo inarudi katika jina la Yesu. Biashara zote zilizoyumba miaka yote, mwaka huu nasema kama ni mfanyabiashara, na nena kama nabii, siko hapa kukuuliza swali. Nasema mwaka huu biashara yako itasimama, utake usitake, katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Ninanena kama nabii wa Mungu, nanena kama mtumishi wa Mungu, na neno hili liishi kwako. Kama kuna mambo yaliharibika leo yametengemaa, na ulimwengu wa giza wajue leo mambo yako yanatengemaa. Sijui kama naongea na mtu.
Sijui kama naongea na mtu. Kuna watu ambao nafsi zenu ziliibiwa. Hamfanyi mambo mnayotakiwa kufanya. Unajijua kuna jambo unafanya ulipendi, na ukirudi kwenye akili yako unasema why have I done these things? Leo Mungu anakurudishia akili yako kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Kuna watu ambao mmekuwa wafanya biashara wazuri, mmekuwa na mipango mizuri, lakini unashangaa leo, mbona nawaza vitu vya ajabu? Mbona nawaza vitu ambavyo sikutakiwa kuwaza? Leo hii Mungu anarejesha mawazo yako. Leo hii Mungu anarejesha mipaka yako. Leo hii Mungu anarejesha upako wako katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Tumeitwa kuja kutangaza. Mungu ameniambia tarehe 10 mwezi wa 3 ni urejesho wa kila mtu ambaye yuko hapa. Nasema ni urejesho wa mambo yako. Yale yote yaliyoharibika leo unayamiliki. Kama kuna watu walikutupia roho ya ajabu, leo hii inaondoka. Haitakaa kwako katika jina la Yesu. Wewe uliyekaa nyumbani hauna kazi muda mrefu, leo hii unapokea kazi. Hatuangalii kazi inatoka wapi, lakini nasema leo hii unapokea kazi katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. Kwa mtu ambaye huna pesa, umekaa hauna pesa, leo hii pesa itaanza kukaa kwa mfuko wako, maana Mungu wetu hajawahi kusema uongo katika jina la Yesu. Ninasema na mtu, Mungu hajakuumba uteseke. Mungu amekuumba ufurahie maisha. Mungu amekuumba ucheke. Mungu amekuumba uwe na furaha. Kama kuna watu wamekushikilia mahara, ninawaamuru wakuachie kwa jina la Yesu sasa. Popote walipo, nimepewa mamlaka hayo ya kufunga na kufungua. Ninalolisema linakuwa sheria, maana mimi ni mtumishi wa Mungu. Siko hapa kumuomba mtu wala kumshawishi mtu. Ninatangaza uhuru wako kuanzia leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema Roho wa Mungu yuko juu wangu na amenipaka mafuta kuwahubiria watu habari njema, kuwahubiria waliofungwa wapate kufunguliwa tena. Hakuja kuomba, ninaomba mfunguliwe. Ninatangaza katika ulimwengu wa kiroho, kila baraka yako iliyokuwa imezuiliwa ipokee sasa. Kila afya yako iliyokuwa imezuiliwa ipokee sasa. Ikiwa ndoa yako ilikuwa imeyumba, leo inatengemaa. Nasema kama kulikuwa na wachawi wameweka mkono kwenye ndoa yako, leo wanaondoka kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna watu walikuzuia usivuke mahala, leo unavuka kwa jina la Yesu. Unavuka kwa lazima. Mungu alimwambia Moses, waambie wana wa Israeli leo wataondoka. Waambie wachinje mnyama na wapake damu katika milango yao. Lakini wanapokula, wale wamejifunga mikanda viunoni mwao, wale wakiwa wamesimama tena wale kwa haraka, maana leo ni Pasaka ya Mungu. Wanatoka na Farao anawafukuza. Nami nasema tarehe 10 mwezi wa 3 ni siku ya kufukuzwa kwenye kambi ya adui katika jina la Yesu. Haleluya! Tarehe ya leo adui anakufukuza kwenye kambi yake, atake asitake, hana uwezo wa kukuzuia, maana damu ya Yesu imeshamwagika. Wewe uko huru katika jina la Yesu. Kazi ya msalaba imeshafanyika. Wewe uko huru katika jina la Yesu. Alifanyika maskini ili uwe tajiri. Alibeba laana zako akaziweka msalabani. Laana ya ukoo haisemwi kwako tena. Umaskini hausemi kwako tena. Leo wanakufukuza. Inasema na mtu, andika tarehe hii, utaniambia Mungu akisema jambo halina muda kutimia, limeshatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli waliingiwa na hofu kwa sababu ya historia ya kupigwa na wana na Wafilisti. Walilibeba sanduku la Mungu wakapigana nalo, wakapigwa na sanduku wamelibeba kwa sababu ya watu wawili.
Na walipopigwa na sanduku wamelibeba, walikata tamaa, wakasema kama tumepigwa na sanduku tunalo, hatuna nini? Hatuna matumaini tena. Munapigwa na agano la sanduku mnalo. Unapigwa lakini uko kwenye maombi unapigwa. Unapigwa umefunga unapigwa. Unapigwa unasoma neno unapigwa. Unasema sina matumaini. Hapana. Kuna jambo la kutengeneza. Na Mungu akaniambia, prophet, nimekuinua kwa ajili ya watu kama Samuel nilivyomuinua kwa ajili ya wana wa Israeli. Haijalishi umepitia jambo gani, as long nabii nimesimama hapa, God will cover you today. Bwana Yesu asifiwe sana. As long nabii amesimama, hata kama una makando kando, biashara yako leo lazima inuke. Maana kuna mtumishi wa Mungu ambaye ameambiwa asimame kwa ajili yako. Nasema hivi, pokea baraka katika jina la Yesu. Pokea baraka katika jina la Yesu. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Pokea utajiri tena katika jina la Yesu. Pokea afya katika jina la Yesu. Mungu amenituma kwa ajili yako. Siku zote Mungu huwa anainua mtu mmoja, kwa sababu sio kila mtu ataomba kwa level ile ambayo Mungu anataka. Hata wewe ni shahidi. Ukitaka kuomba bado unakuwa mvivu. Ukitaka kuja kwenye maombi you can't make it. Na ukitegemea sehemu yako it means that utakaa hapo muda mrefu. Lakini Mungu ameniambia watangazie watu wangu sasa. Ni wakati wa kula kuku umefika kwa ajili ya maisha yao. Ninaongea na mtu? Ninaongea na mtu? Haijalishi umepitia nini. Haijalishi umepitia kitu gani. Ila kwa sababu Mungu ameniita kwa ajili yako, nimesimama kwenye gepu kwa ajili yako, umefanikiwa kwa jina la Yesu. Narudia tena, hakuna mtu atakayesimama mbele yako kuanzia leo na milele. Narudia tena, hakuna yeyote atakayekuwa na uwezo wa kukuhimili tena. Hakuna wachawi ambao wanaweza kukutupia nuks tena. Hakuna majini wala mapepo yataweza kukuvuka tena. Kwa sababu Mungu anasema sasa ni wakati wa kukomboa mipaka. Ni wakati wa kurejesha vitu vyako vyote ambavyo vimepotea. Ni wakati wa kuchukua baraka zako katika jina la Yesu. Baraka za ukoo wa vizazi vinne tangu miaka 400 mpaka leo, unaenda kuchukua hiyo hazina kwa jina la Yesu. Umenielewa? Lakini Mungu alimwambia Ibrahim, tazama kizazi chako kitakaa utumwani miaka mingapi? Lakini watakapotoka watatoka na mali mengi. Mungu ameniambia baraka zote za miaka 400 katika ukoo wako ambazo wangekuwa nao wazazi wako, leo hii zinawekwa kwenye mikono yako. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Maana kuna mababu na mababu ambao hawajui, wengine walikuwa watajiri, walikuwa hivi, baraka zao zililiwa. Mungu anasema wewe sasa unaenda kutoka na mali mengi leo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona mbingu iliyo wazi kwako. Ninaona mbingu iliyo wazi. Ninaona mbingu iliyofunguka kwa ajili ya kuleta baraka kwenye maisha yako. Ninaona mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu. Ninaona mbingu iliyo wazi katika jina la Yesu. Ninaona baraka Mungu akikushushia katika jina la Yesu. Ninaona neema kubwa ikiwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaona ukiinuliwa katika jina la Yesu. Hakuna litakalokuwa gumu tena kwenye maisha yako milele yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakarejesha mipaka yao na miji yote walikuwa wamenyang'anywa. Ina maana wewe kuna miji ulionyang'anywa au baraka ulizonyang'anywa au fedha zako ulizonyang'anywa au utajiri ulionyang'anywa. Labda nikwambie, maisha unayoishi kwa kweli sio ya kwako.
Believe or not, the life you are living is not your life. Is not the real life that God has meant you to live. Sio maisha ambayo Mungu ametaka uishi. Na unajua kabisa kwamba ninapoishi sitakiwi kuishi hivyo. Na kama umeshajua hutakiwi kuishi hapo, leo tunarejesha kila kitu cha kwako. Samuel akamwambia, rudieni Mungu. Wakachinja sadaka. Wakapigwa Wafilisti wote. Unajua kuna watu ambao walizoea kukupiga kwa sababu muda ulikuwa hujafika. Hata wachawi wanadharau sana kama muda wa kupigwa wao hujafika. Maana wameshaloga wakaweza ya kwanza, wakaloga ya pili wakaweza, wakasema Mungu wao hayupo. Unajua Mungu ana akili sana. Kwa nini Mungu hakutaka kukutoa haraka mahala ulipo? Maana alitaka ujue kwamba umejaribu kwa nguvu zako zote, umejaribu kustruggle, umejaribu kuomba, umejaribu kufunga, you are still there. Alitaka ujue siku amekutoa hapo, ujue ni nani amekutoa. Naongea na mtu? Alitaka ujue is not your ability. Kwa sababu hata kuomba haujui kuomba inavyokupasa. Sometimes tunaomba kwa mawazo yetu, lakini upendo wa Mungu na neema ya Mungu bado anatukava. Bado maombi anaweka kwenye mpangilio. Na ndio maana Mungu anakuacha mahala umestruggle, umetafuta mambo ya counseling, umeingia kuomba, umefunga, umefunga kila kitu, and you're still there. Tatizo bado liko pale pale. Unasema hivi nimeokoka kweli au hivi Mungu yupo? Ndio yupo, kwa sababu shida yako haimuondoi Mungu. Mungu ni Yahweh, Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Huwezi kumdefine Mungu kwa problems. He is uncreated creator. He will be a God forever, forever and ever. Katika matatizo Daudi akasema nikienda kuzimu upo. Yaani usidhani kwamba kuzimu hayupo, yuko na amewaweka pale, anawaona. Na kama kuzimu yupo, kwenye shida yupo, sio kama hayupo. You are not alone. Mahala ulipo hauko peke yako, yeye yupo. Oh, hallelujah. Yeye yupo, mahala ulipo yupo. Na ndio maana anakuangalia unaomba, yupo, anakusikiliza yupo, lakini anaangalia unaombaje. Je, unadhani unaweza ukajitoa hapo wewe ulipo? Ndio maana anasubiri mpaka struggle yako umefika katika point kama ya Gideon ya kupepeta ngano kajifiche. Gideon anasema, e Mungu, nimesoma maandiko yote, nimeona kwamba ulifanya mapigo 10, ukawatoa baba zetu kwa mkono wa nguvu, lakini bado ulitupitisha kwenye jangwa kula kutisha lenye nyoka za moto. Viatu vyetu havikuisha. Tulipofika katika bahari ya Shamu uliigawa. Gideon anamweleza Mungu, anamweleza matendo makubwa ambayo amefanya, lakini yeye yuko kwenye kipigo. Si umeelewa? Lakini asema ulikausha maji ya Jordan, ulitoa maji kwenye mwamba, ulishusha mana babu zetu wakala, ulileta kwale, lakini Mungu, mbona mimi I have never experienced? Mbona mimi sijala miujiza hii? Kwa nini nisome kwa macho? Kwa nini nisome? Gideon akaamua kupepeta ngano, akasema hapa hakuna wokovu. Anatengeneza ngano akajifiche, angalau vita vitakapopiganwa na watoto wake na ndugu zake wawe wanaoka mkate. Amefika kwenye point of no return. Amefika kwenye mahali ambapo hawezi kujitetea.
Na alipofika mahala pale, ndo Mungu akaanzia pale. Akasema, wewe shujaa, nenda na ushujaa wako huo ukaokoe watu. Maana mpaka leo umejua sasa wewe hauna nguvu, lakini kupitia mimi ndo unaenda kufanya mambo katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu hata ananiambia leo, najua kuna mtu amefika kwenye point of no return. Umefika katika mahala ambapo unaona hakuna wokovu. You've been prayed for long time, lakini bado hujapata breakthrough. Umeombea familia yako siku na siku, lakini bado kuna wagonjwa, bado kuna maskini. Umefunga na kuomba, lakini watoto wako bado hawafanyi vizuri shuleni. Na neno linasema kwamba tutakuwa kichwa. Kwa nini watoto wangu hawajawa vichwa? Kwa nini familia yangu tunalala na njaa? Na Mungu umesema hutatupungukia wala hutatuacha. Mungu anataka ufike mahala point of no return. Atakapoonekana useme wewe ni Yahweh, wewe ni Mungu. Umejitetea, umejaribu kutafuta wanasaikolojia, umetafuta kutafuta washauri, but you still in the same problem. Leo hii Mungu anasema you are in the point of no return. Uko kwenye kipindi cha Gideon cha kupepeta ngano, akasema najificha. Mpaka Gideon anasema ni wewe Mungu, akasema Mungu onyesha ishara. Akatoa ngozi akasema kwa sababu nimesoma mambo mengi isije ikawa ni sauti yangu. Hivi ikabidi sasa aanze kuongea na Mungu, ngozi hii. Mungu akaonyesha ishara zote. Mungu ameniambia leo Mungu anaanza na wewe. Mungu anaanza na wewe katika jina la Yesu. Mungu anaanza na wewe. Mahala umefikia, umejitahidi inatosha. Sasa hivi unaingia kwenye neema ya Mungu itakayokufanya useleleke katika jina la Yesu. Haleluya! Mungu anataka ufike mahala ambapo huwezi chochote, and then umekaa. And then unajua sasa maisha ndio yamekuwa haya haya. Kwa sababu siku zote Mungu anataka utukufu. Wana wa Israeli wamesahau, alafu Mungu anamtokea Musa anasema nenda kaokoe wana wa Israeli. Kaka yake ana miaka 83, yeye akiwa na miaka 80. Unajua unapodhani una energy, huna energy. Unapodhani una upako ndio huna upako. Unapodhani huna upako ndipo una upako. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Unapodhani una upako, jua huna upako. Hayo ni mawazo yako. Unapojiona huna upako, hapo ndio uko na upako wa kutosha. Maana Musa alisema siwezi kuongea, tuma mtu mwingine. Amebishana na Mungu, lakini alipokuwa na nguvu aliua mtu. Akidhani yeye ana upako, alitumia nguvu zake. Mungu akawa hayumo. Mungu anakufikisha mahala hata huwezi kufanya mahesabu ya biashara, halafu anakuinua biashara na kuwekea na wahasibu. Wanaishikilia wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kufanya chochote, maana Mungu anataka apate utukufu. Leo ni siku yako katika jina la Yesu. Leo unatoka mahala hapo. Nasema ikiwa kuna shida imekusumbua, jiandae kucelebrate. Nisomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 21.
Kwa habari ya watu wote waliosalia Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi Waliosalia Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi wasiokuwa na wana wa Israeli.
Waliofanya nini? Wa wana wa Amori, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi, Ndio.
Watoto wao waliosalia baada yao katika nchi, ambao wana wa Israeli hawakuweza kuwaharibu kabisa.
Ndio. Hawakuweza kuondoa kabisa.
Katika hao Sulemani akawatumikisha shokoa hata leo.
Katika hao Oh, hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema kwa wale waliosalia wa Amori, Amorites walikuwa ni maadui wa Israeli, ndio wale watu waliowazuia wana wa Israeli kupita kwenye njia mara ya kwanza kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Na hawa watu walikuwa ni warefu sana sana, wana nguvu. Na ndipo kina Joshua na Kalebu walipoenda kupeleleza nchi yao, walikuwa wameogopa, wakarudi wana hofu. Lakini sasa ukisoma kwenye Biblia, hawa watu walipigwa wakapigwa mpaka wakaacha kupigana. Ndio maana Biblia inasema kwamba palikuwa na amani kati ya wana wa Israeli na Waamori, kwa sababu hawa waliamua kusarenda, wakasema hatuwezi kupigana na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipofika katika kipindi cha Sulemani, walikuwa wamesalia hao maadui, wamesalia wamekaa, hawawezi kupigana. Badala yake Sulemani akawafanya kuwa watumwa, akawafanya kuwa slaves. Wamesalia wakawa wanatumikishwa shokoa, wakawa wanachota maji, wakawa wanasaga unga. Labda niseme hivi, maadui zako leo wanageuka kuwa watumwa wako katika jina la Yesu. Oh, hallelujah! Waliokusumbua, wachawi wote waliotuma mapepo walikusumbua, leo hii wanageuka kuwa watumwa katika jina la Yesu. Tutawatumikisha shokoa, tutawatumikisha shokoa. Wakati wa kutumikisha umekwisha. Huu ni wakati wako wa kuchukua mipaka yako katika jina la Yesu. Anayenielewa aseme yeah!
With a melody, you surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again to a
Lipo Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom. Wote mnakaribishwa.